Ambaye wenye katika serikali kazi yao ni kuoa na kuongeza bibi, wafanyi kazi vizuri. Tukienda kwa yule mbunge wa Kikuyuni, yule Ichung'wah Kimani, juzi aliongeza bibi, sahii ako na watatu. Aliongea na William Ruto wakaongea, sahii ako na watatu. Yule mbunge wa Makadara pia aliongeza, ako na wanne. Huyu mwenye alichaguliwa juzi kule Malava pia yako na bibi. Sasa hao watu badala wafanyie wananchi kazi, wananchi wa chini, kazi yao ni kuongeza bibi na kukula raha.
Member, akiongeza bibi
Na kazi inafuu tende, si kufanya kazi ya raha na pesa ya wananchi. Mambo ya kuongeza bibi hatutaki sisi kama wananchi.
hiyo na siasa inaingiliana.
Mfanye kazi, mfanye kazi,
Utamu ni ya kila mtu bwana.
Sawa tu.
si kuweka pesa, kukula raha na bibi na kunywa pombe na kusahau kazi ambaye wananchi waliwachagua mfanye. Mada ya pili ambaye nimesikia wanasema kuwa ati watu wa one term siku hizi kazi yao imeisha, ati wengi wao idadi kubwa wanashukuru serikali ya William Ruto. Mimi nataka kuhakikishie sisi jamii, sisi wote tunamarisha one term iwe simamo kubwa katika hii nchi, kwa sababu William Ruto ameenda kinyume. William Ruto ameweka mizizi. Ukimpinga kama wewe ni governor unapelekwa kwa Moses Wetangula, na Moses Wetangula anaambia watu wanaongea huko, ana sign.
Makini kiwuok
Kuna sahihi yenye anaweka kwa bunge, unatolewa kama wewe ni governor unapinga William Ruto. Sasa nataka kuhakikishie nyinyi wote mkiwa hapa tuko huru na tunahakikisha tarehe 6 mwezi wa 8 tutasimama kidete na tuhakikishe tumetuma William Ruto nyumbani, kwa sababu hao watu wafanyi kazi.
Kuna mahali nataka kwenda, wacha nikupe. Oya, idhi miyo ng'ani
Hao waziri wenye wamewekwa hapo PS ni wakale wote.
ichako wuoyo.
William Ruto ni mkora, anaweka kama juzi mwaka jana alidanganya ameweka Mbadi hapo, waziri wa fedha, chini yake ameweka Mkale. Huyo ndiye anafanya kila kitu. Hata ile bajeti yenye ilisomwa baada ya kuandika yeye aliletewa, chukua hii usome. Hao ndio wana control wakale. William Ruto ni mjanja na kuta kujua rais mjanja hii Kenya hii ni yeye.
Si ndio mzuri.
Anawadanganya hapo juu, waziri amedanganya kule juu ameweka Opiyo Wandayi, waziri wa umeme. Chini yake Kalende anatoa pesa. Sasa tunataka sisi tusimame huru, nyinyi nyote tusiangalie ukabila, tusimame na tuweze kuchagua Kalonzo, kwa sababu Kalonzo Musyoka ndiye atamarisha hii uchumi ya Kenya na atahakikisha kila jamii kutoka upande wa magharibi, mashariki, kaskazini mpaka kusini mwa nchi, uchumi itakuwa nzuri katika hii nchi. Asanteni sana.
Sawa, alafu before uende, enda uangalie ni PS wangapi wako kwa gava ya Ruto na Wakaleni wangapi. Sawa? Eh, utakuwa informed.
Ndio hii simu yako.